Wa Chadema na mnapata nafasi ya kuisikiliza Chadema kwa sababu mbunge wenu ni wa Chadema.
Sema miaka 5 umefanya nini mheshimiwa?
Tulieni, tulieni.
Sema miaka 5 umefanya nini?
Namshangaa Mbowe anatukana serikali ya awamu ya tano. Serikali ya awamu ya tano imeweza kututengenezea reli. Sasa hivi tunapata usafiri wa reli kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha. Mimi mwenyewe nimesafiri nayo. Alitaka nini Rais Magufuli afanye zaidi? Yeye ametufanyia nini kimoja katika wilaya ya Hai?
Wakazi wa eneo hii, wa kata hii, tumechoka na kero za mbunge. Kila baada ya karibia na mwisho wa kwenda kwenye mwaka wa uchaguzi ndio anakuja kulalamika, kupiga piga makelele. Hana agenda ya maendeleo, hana agenda ya chochote alichokifanya kama mbunge. Vyoo vya mashule vimeshinda, DC ndio anaingia. Vyoo vya mashule vimeshinda, DC ndio anashughulikia. Mbunge kama mbunge hatumtaki.
Hajatufanyia chochote.
Hajaita hata mkutano kuanzia amechaguliwa.
Hatujawahi.
Maendeleo gani katupa? Kwa nini asiite hata mkutano wa wananchi?
Sorry bro. Mheshimiwa mbunge tangu 2015 hajawahi kuita mkutano. Hilo la kwanza, weka pembeni. Mheshimiwa, hapa Longoi, hapa kwetu Longoi tuna issue ya SACCOS milioni 90. Alisimamia Mheshimiwa Sabaya, ndio alipambana milioni 90 karudi. Achana na hilo brother. Mheshimiwa Freeman Mbowe kila akija kwenye jimbo letu anaongea kuhusu Tundu Lissu, anamtukana Mheshimiwa Rais, lakini rais huyo kila siku anatupambania na kutuhangaikia. Yeye ametufanyia nini?
Barabara pale kuna nini? Madimbwi yamejaa pale. Nenda barabara ya kwenda pale, barabara ya kwenda Pareni imejaa maji kama vile hakuna mbunge.
Kijiji hakina madarasa, hakina nini. Maji hapa ya watoto wanaenda shule.
Shida ya kura zetu sisi. Leo anakuja kufuata nini? Sisi
Tatizo la Mbowe. Anakuja kanda ya tambarare. Hajawahi kutusaidia hata siku moja. Kila siku sisi tunaangalia televisheni, tunaangalia video.
Anakuja kipindi cha uchaguzi tu.
Hatujawahi kumuona akituombea msaada wa aina yoyote jimbo hili la kanda ya tambarare, hata siku moja, kuombea barabara, kuombea chochote. Lakini baada ya miaka 5 anakuja kuchukua kura. Maana sisi tumekuwa ni mbuzi wa Krismasi. Ikifika mwezi wa 12 ndio mtu anakuja kutuone boma kamle.
Mheshimiwa.